Sunna na iqaa hii imekatazwa kwamba jambo hilo halifai. Kadhalika ikakataza aliftirash, kutandika mtu mikono yake, dhiraa zake, kama nilivyotangulia kutaja, kama vile anavyoitandika mbwa, katika hadithi ya Anas ambaye anasema i'tadilu fi sujud, fanyeni usawa katika sijda, wala yabsutu ahadukum, na wala asinyooshe mmoja wenu dhiraaihi, mikono yake, imbisata alkalb, kama vile anavyonyoosha mbwa. Kadhalika katika mambo yaliyokatazwa ya kujifananisha na wanyama ni mtu kudonoa donoa kama anavyodonoa ghurab, kunguru. Na anukra inayoelezwa hapa ni alisra'u fiha biduni tumanina, ni mtu kufanya haraka haraka kurukuu, kuinamisha kichwa chake na kunyanyua, anaposujudu kuinamisha kichwa chake na kunyanyua haraka haraka, kama vile anavyofanya kunguru au ndege wengine wanavyofanya. Alimamu al-Baghawi rahimahullahu ta'ala anasema naqru al-ghurab, kudonoa kwa kunguru, hiya alla yatamakkana min as-sujudi wala yatma'inna fi, ni mtu kutotulizana katika sijda, bali yamassu anfa, anagusisha pua yake, wa jabhatahu, na anagusisha paji lake la uso, ala ardha, katika ardhi, thumma yarfa'uhu kanaqrati at-ta'ir, kisha analinyanyua kama vile anavodonoa donoa ndege haraka haraka. Jambo hili likakatazwa kwa sababu tumaanina, bali hili sio kwamba ni karaha tu, ni haramu, sababu tumaanina ni nguzo katika nguzo za swala. Kwa hiyo mtu anakuwa amevunja nguzo na swala yake imebatilika. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza al-itan ka itani al-ba'ir, mtu kujitengea sehemu ya kuswali msikitini, ikawa akiingia msikitini hakuna sehemu yoyote ambayo yeye anaswali rakaa mbili zake isipokuwa hapo tu ndo anaposwali. Jambo hili Mtume sallallahu alaihi wasallam akalikataza, mtu kujitengenezea makazi, kujitengea sehemu katika msikiti kiasi ambacho akimkuta mtu mwingine anakasirika, bali wengine wanawatoa. Akamtoa mtu mahali pake akakaa yeye mwenyewe, kwa sababu yeye ndio mwenyewe mahali pale. Katika hadithi ya Abdurrahman bin Shibl radhiyallahu anhu, naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an naqrati al-ghurab, akataja baadhi ya mambo, kadhalika akataja wa an yuwattina al-makana ka itani al-ba'ir, na amekataza mtu kujitengea sehemu katika msikiti kama vile anavyotenga sehemu ngamia, kwamba hana mahali pa kufikia isipokuwa hapo tu, ataenda mizunguko yake, akirudi anafikia mahali hapo tu. Haitakiwi kwa mwanadamu kufanya hivyo. Haya yote haya wanatajwa baadhi ya wanyama katika sifa zao walizonazo, na Muislamu anakatazwa nazo. Kadhalika imekatazwa mtu kuporomoka kwenda katika sijida kwa kutanguliza magoti kama mnyama. Anatakiwa mtu atangulize mikono. Idha sajada ahadukum fala yabruku kama yabruku al-ba'iru waliyadha yadayhi qabla rukbatayhi, hadithi iliyo katika Sunan Abi Daud. Atangulize mikono yake kabla ya magoti yake. Ibn Umar imepokewa kwamba yeye alikuwa anaweka mikono yake kabla ya magoti yake kama alivyotaja al-Imam al-Bukhari ta'liqan. Kadhalika al-Imam al-Auza'i rahimahullahu ta'ala anasema adraktu an-nas, nimewadiriki watu mimi, yadhauna aydiyahum qabla rukabihim, wanaweka mikono yao kabla ya magoti yao, wanatanguliza katika sijda. Pamoja suala hili la khilafu ambayo inafahamika kwa maulama, kadhalika katika talabatul ilmi inajulikana khilafu ya jambo hili. Kadhalika amekataza aliltifat kaltifati thalab, kugeuka geuka mtu ndani ya swala kama anavyogeuka mbweha. Na alivyouliza Aisha radhiallahu anha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia huwa ikhtilasun yakhtalisuhu ash-shaytanu min salati al-abd, huko ni kubokora, kupora kuna sheitani anapora swala ya mtu ikapungua ujira mpaka mtu akimaliza. Na la kugeuka ni kugeuza shingo yake mtu.
Si ile kwamba mtu anaweza kugeuza macho yake pembeni huku na huku, la, hilo aliingii katika katazo, kwa sababu lilikuwa linapatikana katika baadhi ya wakati kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama anavyosema Ibn Abbas radhiyallahu anhu, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yalhadhu fi salatihi yaminan wa shimala, anatizama katika swala yake kulia na kushoto, wala yalwi unuqahu khalfa dhahri, lakini hapindi shingo yake nyuma ya mgongo wake akatizama nyuma, alikuwa hafanyi hivyo. Kama vile ilivyokuja mtu anapopata tashwishi ya sheitani katika swala, akageuza uso wake kidogo pembeni, akapuliza mara tatu na kusoma isti'adha, a'udhu billahi minash shaitani rajim, na kupuliza mara tatu upande wa kulia na kushoto, katika ile hadithi ya Uthman bin Abil As radhiyallahu anhu. Kwa hiyo mtu anaweza kugeuza uso wake kulia kidogo na kushoto macho yake, akavivia mara tatu mpulizo wenye mate kwa mbali, na akasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Tofauti na kugeuza shingo ndilo ambalo linakusudiwa hapa.